Kwa majina naitwa Queen Siraki, ni rais wa chama cha golf cha wanawake Tanzania. Tuko hapa kwa furaha kubwa sana kusema kwamba timu ya wanawake ya Tanzania ya golf imetutoa kimasomaso kama nchi. Tulikabidhiwa vifaa muhimu sana na serikali ukiacha support, na moja ilikuwa ni bendera ya taifa, na tulikabidhiwa kwa sauti kubwa na mbwembwe za kutosha. Kwa hiyo tulibeba bendera hii na kwenda nayo Kigali tarehe 29 Oktoba, rasmi kuanza mashindano ambayo yalianza tarehe 30 kwa practice round ya siku 2 na mashindano yenyewe kwa siku 3 ambayo kilele chake kilikuwa tarehe 3 Novemba. Kwa hiyo bendera yetu ilizinduliwa kati ya bendera 7 za nchi tofauti ambazo zilishiriki na wachezaji takriban 28, na tukaimba wimbo wa taifa na kuingia uwanjani. Kwa kweli timu yetu ya wanawake iko vizuri sana kuanzia siku ya kwanza ikiongozwa na team captain Hawa Wanyeche. Lengo kubwa la siku ya kwanza ilikuwa ni kuonyesha Tanzania kuna vipaji vya golf vya aina gani. Na kweli siku hiyo walicheza golf na walihakikisha kwamba wanaweka nafasi kubwa ya ushindani kati ya nchi na kati yetu na nchi nyingine ili kupata nafasi ya ushindi katika siku 2 zinazokuja. Walijitoa kwa uzalendo wao na umoja, na changamoto zilizokuwepo za hali ya hewa hata kipindi cha mazoezi hazikuwafanya kabisa waweze kurudi nyuma. Timu yetu ilijiandaa, mimi ni shahidi, kwa mazoezi ya kutosha, na walifanya hata zoezi la mwisho tarehe 29 kwenye viwanja vya Lugalo, na tuliagwa na serikali kwa siku hiyo kwa kupitia Baraza la Michezo na Wizara ya Michezo. Kikubwa tu niseme kwamba tuna timu nzuri sana ya taifa. Ushindani ulikuwa ni mkubwa na kila nchi ilikuwa imekuja kunyakua hichi kikombe kwenye mikono yetu. Walijipanga kwa kweli. Lakini nadhani practice ambayo waliweza kuzifanya, mazoezi makubwa sana kwa kabla ya mchezo, discipline, uzoefu na uzalendo. Kwa kweli walibeba nchi kwa jinsi ambavyo sisi tuliokuwa pale tulikuwa tunaona. Na ukiacha hivyo pia kwa mmoja mmoja, kila siku za mchezo tulikuwa tunashika nafasi za juu, hatutoki. Na kwa siku ya kwanza Mtanzania ambaye ni Neema Ulomi ndio aliongoza katika wachezaji wote 28. Kwa hiyo bendera yetu ilikuwa inapepea vizuri sana pale. Kwa siku ya pili Vicky Elias alikuwa mchezaji wa pili, na hizo shots hapo ni ndogo sana. Unakuta ni difference ya shot moja tu. Na siku ya tatu Madina Idi na team wachezaji wote wanne, kila siku zinavyoenda kulikuwa kuna improvement nzuri sana. Kwa hiyo hata difference ya gross score ilikuwa ni kubwa. Tuliwafunga timu ya Kenya ambao ni wa pili kwa shot 7 ambazo kwenye mchezo wa golf ni nyingi. Huwa mara nyingi tunatofautiana kwa 1, 2, lakini kwa sababu tulionyesha kipaji cha hali ya juu, timu yetu iliweza kunyakua hichi kikombe ambacho kimekuwa ni furaha na faraja kwa nchi yetu. Kwa hiyo tunawapongeza sana wachezaji wetu. Sisi kama chama cha golf cha wanawake Tanzania, Hawa Wanyeche, Vicky Elias, Neema Ulomi na Madina Idi kwa heshima hii ambayo waliweka kwenye nchi yetu. Na kwa kulikuwa na wahudhuriaji wa mataifa mengi na viongozi wa golf wakubwa wa Afrika. Federation karibia zote zilikuwepo, mpaka federation kubwa ya golf duniani ya R&A Ilituma mwakilishi wake. Kwa hiyo tuliweza kuonyesha mchezo mzuri na vipaji tulivyonavyo nchini kwetu kwenye viongozi wa mchezo huu barani na kwenye bara la Afrika na duniani.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.